Uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji, uje mwanga wa mioyo, mfariji mwema sana.
Mbalimbali, wakuu wa mashirika ya kitawa wa kike na kiume, masista wa mabinti wa Maria Mtakatifu wa Mtakatifu Denis, Fille de Marie de Saint Denis kutoka kisiwa cha Reunion, mapadre, watawa na kati yao kuna wanajubilei, walei wa misionari wa shirika la Roho Mtakatifu, Lay Spiritan Associates, wana alumni wa Usa River Seminary, Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye tunamtarajia kufika wakati wote kuanzia sasa wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Kikwete, mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali na viongozi wa ngazi mbalimbali wa serikali, waamini walei hususani kutoka Kerege, Moyo Safi wa Bikira Maria na Epifania, na mwisho Mheshimiwa Shemasi Felix Jabu. Furaha ya Injili, furaha ya Injili, miaka 150 ya uinjilishaji. Tifu, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, kuonyesha furaha ya Injili, kusali sio tu kwa ajili yetu sisi wanahija na wanajubilei, bali kwa wote wanaotegemea sala zetu, kuliombea kanisa, taifa letu na dunia nzima. Bagamoyo ni Yerusalemu ya Afrika Mashariki, mahali ambapo mbegu ya imani ilioteshwa miaka 150 iliyopita na wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Tunafanya hivyo kwa kuadhimisha hii jubilei ya uinjilishaji na elimu, yaani formal education hapa Tanzania bara, tukiwa na maana kwamba tumekuwa na mwaka mtakatifu wa sala, upatanisho na shukrani kwa Mungu. Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini ee Mwokozi, nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza? Leo katika historia na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutapata padre wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu kutoka hapa Bagamoyo. Basi kwa niaba ya wanashirika la Roho Mtakatifu napenda kuwakaribisha wote kwa nia nilizotaja na nia nyingine njema. Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike sasa Mhashamu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo abariki mahali pa msalaba wa Jubilee na baadaye atuongoze katika ibada ya misa takatifu, sala inayopita sala zote kabisa, sadaka inayompendeza Mungu na mwanadamu, na baadaye kumpatia mpendwa wetu Shemasi Felix Justin Jabu daraja la upadre. Karibu Baba Kardinali.
Tuombe. E Mungu, atakayefika mahali hapa kwa moyo wa ibada kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Ikawafanye wahudumu wako wastahili kutumikia altare yako, nao wao watetezi hodari na wapole kwa wa Injili yako. Tunaomba hiyo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi aya ya 15 na aya ya 20. Baadaye Adamu alikula matunda ya mti. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala." Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Nini hili ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala." Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino." Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Neno la Bwana.
Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele.
Mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani?
Somo la pili. Somo kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Sababu wote wamefanya dhambi. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Neno la Bwana.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Abinadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashoni akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu. Rehoboamu akamzaa Abiya. Abiya akamzaa Asa. Asa akamzaa Yehoshafati. Yehoshafati akamzaa Yoramu. Yoramu akamzaa Uzia. Uzia akamzaa Yothamu. Yothamu akamzaa Ahazi. Ahazi akamzaa Hezekia. Hezekia akamzaa Manase. Manase akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Abihudi. Abihudi akamzaa Eliakimu. Eliakimu akamzaa Azori. Azori akamzaa Sadoki. Sadoki akamzaa Akimu. Akimu akamzaa Eliudi. Eliudi akamzaa Eleazari. Eleazari akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Naomba tuketi. Tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu. Baada ya huyu mkandidati kuteuliwa kwa daraja ya upadre, sasa inafuata homilia na Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo atatupa homilia hiyo. Tumsikilize kwa usikivu.
Ndugu wapendwa, huyu mwana wetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani anayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme, lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya Kiuchungaji kwa jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Ye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadi wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji. Na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristu aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadi, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Yesu Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuata kile unachofundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pamoja na pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambaye kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo, elewa vizuri unachokifanya Na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa, na unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu peke yake, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana umkazie macho daima Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana mpendwa sana, naomba uniruhusu niongeze neno moja kwa nafasi yako ya kuingia katika daraja ya ukuhani. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa ametundikwa msalabani, katika hali kabisa ya kukaribia kifo, katika wosia aliotoa upo huu wa pekee unaohusu maisha yako wewe na makuhani wote. Bwana wetu Yesu Kristo alimtazama yule mwanafunzi ambaye alimpenda. Jambo kubwa ambalo unapaswa kulitafakari katika maisha yako yote ya upadre ni kutambua kwamba wewe ndiwe yule mwanafunzi ambaye Yesu amempenda.
Tunapotafakari juu ya Injili hiyo ya Mtakatifu Yohane, tunafikiria kwamba mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda ni huyu Yohane. Lakini ndugu yangu, hivi unaweza siku yoyote Bwana hampendi? Kamwe usiingie kishawishi hicho. Yesu alipomwelekea yule mwanafunzi ambaye alimpenda, na tunajua kwamba Yesu anatupenda wote, huyu mwanafunzi alisimama kwa niaba ya wanafunzi wote ambao Bwana aliwapenda, na kwa namna pekee wale wenye kushiriki katika ngazi ya kuhani, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa sadaka kuu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Akiwa katika kuitoa hiyo sadaka, ndiye akatoa wosia huo: Mama, tazama mwanao. Na akamwambia mama, tazama. Akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na kuomba kwa dhati kabisa, katika maisha yako yote fanya kama alivyofanya yule mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda. Mwana mpendwa sana, kabla ya kujongea kupewa daraja la upadi, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadi kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Basi baada ya ahadi ya mteule inafuata litania ya watakatifu, itaimbwa tukiongozwa na wanakwaya. Wakati huo.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Kusumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha sisi katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, niye huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokea kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni Baba Mwadhama peke yake, na kwa kuwekewa mikono basi ni kwa ajili ya utumishi mtakatifu, na kwa baada ya kuwekewa mikono Baba Mwadhama atasali sala rasmi ya kumweka padri mteule wakfu, na kwa sala hii anapewa karama zinazotolewa na Roho Mtakatifu, na pia alama takatifu inachapwa na padre huyo atafananishwa na Yesu Kristo kwa urika wake. Na wakati mapadri wakiwa wanamwekea padri mteule mikono, tunaomba basi wote tuwe kimya na tuwe tunasali kwa ukimya.
Na msikilizaji, ikiwa ni maadhimisho haya ya kwanza kumwekea mikono na kufuatia mapadri pale mawali mikono, na kisha padri anakwenda kuingia mkono wa kulia, mkono kushoto unakuwa kifuani mpaka pale baba anapopiga sala kuweka wakfu, na kisha kuweka wakfu basi chini magoti, basi atavalishwa yale mavazi matakatifu, na baadaye basi atafuata zoezi la kupewa vazi zuri la kanzu ya mtaalamu pamoja na na basi msikilizaji wa redio Sauti ya Kiswahili, maadhimisho ambalo linakujia moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya parokia ya Hapa Bagamoyo, neno Mtakatifu Petro pia Padri Simon Alphonse Bagamoyo hapa hivyo kutoka kabisa baada ya kuweka kumpa Nikualike sana endelea kufuatilia kikamilifu kabisa sala ya matangazo haya kutoka katika Bagamoyo, hasa katika sherehe ya leo tunaposherehekea sherehe hii ya pekee ambayo Mtakatifu wa Padri wa Felician. Kama Felician awali kwamba yeye ni kijana ambaye mzaliwa wa parokia ya Bagamoyo na baadaye alipata mafunzo ya msingi katika shule za Bagamoyo, baadaye basi alikwenda katika ndogo ya Mtakatifu Petro pale Jimbo Katoliki la Morogoro. Alisoma kidato cha kwanza hadi cha nne, na baadaye basi alijiunga na kidato cha Sekondari ya Mkwawa Chuo Kikuu kule Jimbo Katoliki la Iringa, na kisha basi baada ya hapo aliweza kwenda katika majiundo ya maisha ya utawa kule Lushoto katika nyumba hiyo ya wamisionari wa Yohane Watakatifu. Na baadaye basi akafanya masomo ya falsafa katika jimbo la Mkiro, kisha kwenda Ufaransa kwa masomo ya teolojia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama ametupenda mwanzoni mwaka jana alipewa daraja takatifu ya ushemasi kule Njiro, na leo hii basi kwa juhudi ya makuu ya Mwenyezi Mungu namna hii katika viwanja hivi vya parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria mbele ya maaskofu hawa watatu kiongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Pengo, Mhashamu Petro Mbuda kutoka jimbo Katoliki la Morogoro, pamoja na mapadri pamoja na uaskofu ambao ametoka huko. Tarehe imeshuhudia tukio hili la msingi kabisa ikienda sanjari kabisa na tamati ya jubilei ya miaka 150 ya Ukristo kwa kanisa la Tanzania Bara. Amesema kwamba wamisionari hawa shirika la Ukristo leo wanatamatisha, lakini kitaifa kwamba tukio hilo litaadhimishwa tarehe 4 ya mwezi Novemba mwaka huu 2018. Nikualike sana kuendelea kufuatilia maadhimisho hizi katika parokia hii ya Moyo Safi la utoaji wa daraja takatifu ya upadre pamoja na kilele cha jubilei ya miaka 150 ya Moyo Safi wa Tanzania Bara.